Karibu mdau wetu wa michezo, ni wakati mwingine tena tunakutana hapa kwenye michezo update ya Bongo Bright TV. Ni tunakutana hapa kupeana zile zilizoweza ku happens kwenye viwanja mbalimbali, viwanja vya ndani lakini pia nje ya Tanzania. Na taarifa tulionayo sasa hivi ni kama unavyojua kuelekea kilele cha Simba Day, kuelekea kilele cha wiki ya wanasimba, kumeibuka mijadala mbalimbali ambayo imekuwa ikiendelea kwenye platform mbalimbali na kwenye social media mbalimbali, ambako wengi wadau wa michezo lakini na mashabiki wamekuwa wakilinganisha matukio haya mawili ya Simba Day na Yanga Day, ambapo ni kweli wengi wamekiri kuwa Simba Sports Club wana kama creativity fulani hivyo, wana ubunifu ambao wana hamasa, kwenye hamasa wako vizuri ukilinganisha na Yanga FC. Sasa ni mojawapo ya maoni ya wadau ni kwamba kuna mmoja anasema kwamba na nukuu, anasema ukweli mchungu lakini ni ukweli usiopingika. Yanga FC, Yanga Sports Club ndio klabu kongwe zaidi Tanzania. Yes, anakubali kabisa kuwa Yanga ndio klabu kongwe hapa Tanzania. Yanga Sports Club ndio klabu iliyoshinda mataji mengi ya ligi kuu, tunaongelea ligi kuu ya Tanzania bara, lakini anasema kuwa ila punde tu linapokuja swala la hamasa kuelekea tukio fulani, basi hawa Simba Sports Club muache kabisa na dunia yao. Anasisitiza kwamba linapofikia kwenye swala la Simba na jambo lao, basi linabidi muache, kwa sababu wanakuwa kama wana dunia yao hivi, kwa sababu wako vizuri kwenye hamasa, wako vizuri kwenye jambo la hamasa. Na ukiangalia matukio haya mawili, tukio la wiki ya wananchi halikwenda vile lilivyotakiwa na wasemaji wa Yanga Sports Club walikiri kabisa na basi kuweka reason za hapa na pale, lakini ukweli ni kwamba halikwenda vile linavyotakiwa. Na anaendelea kusema kuwa tazama tofauti ya wiki moja kabla ya tukio la kilele cha wiki ya wananchi na tazama wiki moja kabla ya Simba Day. Nadhani utakuwa shahidi na utakuwa unaona kabisa kilele hiki cha kabla ya Simba Day kumekuwa na shamla shamla na tiketi na kwa rekodi tu kwamba tiketi zilizobaki ni VIP B, zingine zote zimeweza kumalizwa, zimeweza kununuliwa na mashabiki. Anaendelea kusema utaona utofauti, watu wanajua nini kinafuata Jumamosi. Hii ndio Simba Sports Club ya Kigoma cha Uruguay. Sijajua anamaanisha nini, lakini ndo alivyosema. Hii ndio Simba Sports ya mashabiki lialia kubwa zaidi. Kuna Makonde mmoja yupo hapo kati, yeye amewaambia viongozi pambaneni na masuala ya usajili ya wachezaji na kuboresha benchi la ufundi, ila huku Vingunguti anasema huku Vingunguti niachieni mimi napaweza vizuri. Hawa Waswahili wenzangu nitaruka nao na Jumamosi watajaza uwanja. Unadhani huyu ni nani aliyetoa hiyo kauli na aliyeweza kutoa hayo maneno? Nadhani kichwani kwako utakuwa unafikiria Ahmed Ally, lakini wacha tuone. Akasema Ahmed Ally unajikuta nani bro? Ahmed Ally unajikuta nani bro? Hii timu ingeshinda taji, si ungeomba na kutumia viwanja vitatu, yani kwa maana hiyo kiwanja cha Mkapa, Uhuru na Chamazi, na ungesema watu wa Kigoma Simba Day yenu ni mechi dhidi ya Mashujaa, na watu wangekuelewa. Simba Sports Club ndio baba lao kwenye hamasa ya mpira. Anamaliza kwa kusema hivyo kwamba Simba Sports Club ni baba lao kwenye suala la hamasa kunapokuja kwenye mambo ya mpira. Je, mdau wa michezo, nini maoni yako? Je, huyu mdau yuko sahihi au kuna sehemu kazingua hivi? Na ukiangalia matukio mawili, of course Simba Sports Club wanaonekana kuwa na utofauti kidogo, wanaonekana kuwa na Hamasa au ni nature tu ya mashabiki au ni nini? Je, tuandikie kwenye comment section, then nadhani sisi tuta appreciate sana mchango wako utakaoweza kutuandikia ili tujue nini tatizo hapa. Je, huyu mchizi kazingua au yuko sahihi? Mda wetu wa mchezo, na tukutane tena mpaka wakati ujao hapa hapa Bongo Bright TV tunapeana taarifa zile ambazo zime happen, lakini pia mawazo mbalimbali ya wadau kuelekea kilele cha Simba Day. Asante.